Hii ni shida kubwa hii.
Alikuwa mgonjwa kwa mkono. Sasa alikuwa anasema yeye anajisikia kaa atakufa. Saa jana akaniambia hata tukiachwa tuachwe salama. Saa usiku wa saa 10 ndio saa alitokea, alafu nikiamuka asubuhi ndio nilikuta amejihangi kwa mti, ndio nikapigia Sabuilia simu. Kitu 6 niliamuka ndio nilikuwa naenda kutafutia ng'ombe majani, ndio saa nikamkuta amejihangi kwa mti. Ako na kaa mara tatu hivi akijaribu kujihangi, namtoa kwa mti. Saa niko na kibarua kigumu sana juu nimeachwa na watoto. Saa mi ndio nitajua kile watakula na kusoma.
Kwa majina ni Frank Gitari Julius. Kwa kijiji mimi ni area manager. Na hivi huyu mwanamke ni kama cousin yangu. Unasikia? Hata huyu mwingine ni kama wa nyumbani kijiji yetu. Si ndio? Muturi alikuwa na shida nyingi ya mawazo ya kichwa na hakuwa anafikiria vizuri. Saa yote anaweza kupigana na bibi yake. Sisi tunakuja tunawafanyia separation. Alafu anakuwa mzuri. Mimi naweza kuelezea mtu yeyote ako hapa asinjewahi kujifanya lolote kama Muturi amejifanya kwa nini kwa mwili wake. Mtu ajichunge kivyake na mtu ajue kifo si ya kuonekana namna hiyo. Kifo ni kitu ya kinafiswa sana kwa nini kwa Mungu. Mungu ndiye anaweza kukuita. Sio wewe upate kamba alafu uende ukajinyonge na hiyo.
Naitwa Hadija Kiambuba. Sasa mimi maoni ya Muturi sijui ni nini kiliweza akajinyonga, sijui ni nini. Unasikia? Lakini masikizane na mabwana yao. Si kujinyonga, si kwenda kuchukua kisu ujinyonge. Ya nini? Vumilia tabu yako. Na ukivumilia tabu yako, maisha yako itaendelea.